Vipi, mimi naitwa Slizi Tumeka na hili ndo gari ambalo linaendesha kijiwe namba ya TBC2 au sio bana? Leo niko zangu Bad Virus kupiga story na mwanangu anaitwa Shafayna Kisauti, lakini pia na wanaye ambao wanamzunguka yeye kuhusiana na masuala mazima ya muziki. Gari nishachana nalo, nishashuka stendi bwana. Mimi nimefika au sio? Oya dereva, hizi hapo kwanza mwanangu. Tia tano basi. Nakubali. Bana, hii ni TBC2 kijanja zaidi. Unatazama kijiwe namba imefunguka time hapo kila siku ya Jumamosi muda wa saa 1 kamili za usiku mpaka saa 2 kamili za usiku vile vile, lakini pia kila siku ya Jumanne marudio ndio inavyokuaga, au sio? Muda wa saa 6 kamili za mchana mpaka saa 7 kamili, lakini pia bila kusahau Ijumaa ambapo pia marudio tena muda wa saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 6 za mchana. Usitoke, kaa humo. Mimi naitwa Slizi Tumeka, nifuate hapo Instagram kama Slizi Tumeka underscore, lakini pia Instagram TBC2 online hapo nakumetisha ile kinoma noma. Kaa humo wewe, usitoke.
Venture Twizy, piga mawe.
Bani Music.
Unasemaje kwani? Unasemaje kwani? Unasemaje kwani? Unasemaje kwani? Oh na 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 na. Oh no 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 no. Oh na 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 na. Oh no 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 no. Baby basi tujirekodi, tukimaliza tunaifuta. Tuko wawili ndani, yani ni mafuta. Dada ukimpenda DJ wala utojuta. Hivi ni Asilei ama Fally Ipupa?
We malaya kula ushibe, shoga yangu kazi yako ngumu. Malizia bia mitaani shachukua rumu. Si unajua mbele ya chai hamnaga mkate mgumu. Nawe dada unaedanga njoo getoni kuonge simu. Mwanafunzi kabadili uje nitakupa pipi. Dada ukinipenda mimi sitakuchiti. Ona Diamond kafungia Zuchu leo mambo za sinipe nipe kiduchwayo mambo ya chumbani. Ama ukaniweka bango na adabu jamani. Kama pombe talipa twenzetu nyumbani.
Unasemaje kwani? Unasemaje kwani? Unasemaje kwani? Unasemaje kwani? Oh na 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 na. Oh no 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 no. Oh na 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 na. Oh no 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 no. Maitu amesiza basi twende Buza mabondeni. Mikule na kupendaga wala hakuna foleni. Masharafu nikopeshe mimi nalipaga madeni. Nimeshasema sing'oki kama kusema semeni.
Ah. Maituma hiyo hela basi nichukue bodaboda. Haki ya Mungu nakuja bwana we, mbona muoga? Nikuogope una nini kwani we unachupa soda? Nikifika ujipange so unapiga goli moja. We malaya kula ushibe, shoga yangu kazi yako ngumu. Malizia bia mitaani shachukua rumu. Si unajua mbele ya chai hamnaga mkate mgumu. Nawe dada unaedanga njoo getoni kuonge simu, kuonge simu.
Aya chacha. Eti wewe wa kwako peke yako au ndo burudani kwa wote? Shoga na kuuliza, huyo wa kwako peke yako au ndo burudani kwa wote?
We sirudiagi bwana mara mbili sio utani. Vocha ilotumika wezi rudisha dukani. Sirudiagi bwana mara mbili sio utani. Soda ilotumika wezi rudisha dukani.
Unataka kupende kaka wa watu, jitazame unapostika. Unataka kupende kaka wa watu, jitazame unapostika.
We ameja meja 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 iamini kwa maandiko ya mwanangu mchizi kichizi chizi Asantos na Ibrahim Ajib Ajib.
Au Wachina ni wengi tunawajua, ila mweusi ni mmoja chini ya jua. Anakubali sana wanangu wa Moi Tanga eh? Awe bosi Saidi TK.
Bana, kama ambavyo nimekupanga hapo temu hapo kwamba leo ndadondoka zangu Bad Virus au sio bana, kupiga story na wanangu, lakini pia kikubwa kabisa ambacho nakufanya wewe ukae kwenye TV yako ni kujua kwamba mziki wa Singeli unasonga vipi, na leo nimedondoka paka Bad Virus huku Piga story na mwanadada anaitwa Shufaina, lakini pia na familia yake ambayo inamzunguka yeye pamoja na mziki wake kwa ujumla, kwa sababu mziki wa Singeli unatoka Uswazi mtaani kabisa, lakini lengo ni kuupeleka mbali ili watu wapate michongo yao, maisha yao yaende, au sio bana? Niko na wanangu mzuka.
Mzuka mmoja.
Ah, vibe bwana sijalipenda bwana. Wewe kama kawa.
Kama kawa.
Ile ile. Hapa tuko wapi? Badi nini?
Bad Virus.
Bad Virus, sio bwana. Oya shue. Mzuka ni mwingi.
Kama kawa.
Toa sauti vizuri kwanza, afu na Mtanzania pia nataka ujue kwamba Shufaina ni nani, umeelewa, na kwa nini anajiita Shufaina.
Wananiitaga Shufaina Kisauti hapa, mtu na masauti yake. Oh baby oh, usione kama mapenzi mina yajua, navokupa na paga wanazua, una ukimwi ndio unaua, tuzikwe wote mana ndo nshaamua, eti wanipende usinipende sina bali nao, na bali na wewe wakwende zao.
Kashakutazama na kukusikia Mtanzania, lakini sasa mwambie kwanza kabisa kwamba wewe ni Shufaina. Shufaina kajitambulisha kwamba yeye anafanya mziki wa Singeli, si ndio bwana?
Ndio.
Lakini sasa anataka ajue kwamba kwa nini ni Shufaina.
Mimi naitwa Shufaina Kisauti, mimi ni msanii wa Singeli. Nafanya mziki wowote ila isipokuwa mziki wangu official ni Singeli.
Kabla tujaenda mbali sana, kwa sababu ndio time ya mchape, au sio bwana? Tumefungua mchape na tupige story nyingi sana, tumchape maswali sasa Shufaina, au sio? Kwa hiyo hapa time yenu wanangu, tunaanza na maswali, tunachapa. Anataka kuchapa, tunatembeza mua nini? Safi, tunaishi naye, au vipi bwana? Ehe, haya sasa wapi tuamue chap chapo? Hapo hapo eh? Haya, mgie maiki mwanangu huyo hapo. Mgie maiki huyo hapo mwanangu. Nimpe kwangu eh? Haya, kamata hii hapa.
Kwa jina naitwa Daisu Saksena.
Ndio.
Mimi nina swali.
Kule sasa Mtanzania kuone vizuri eh.
Ya, na swali moja nataka nimuulize Shufaina Kisauti hapa. Nataka nimuulize alomshauri au alofanya mpaka upende mziki wa Singeli ni msanii gani au ni kitu gani kilichofanya kipende mziki wa Singeli?
Haya, zima hapo hapo mwanangu. Inawezekana tulia hapo hapo. Ehe.
Naweza nikasema mimi alionishauri nifanye Singeli ni mashabiki zangu. Ni mashabiki zangu ndo walionishauri mimi nifanye Singeli. Hakuna msanii yoyote aloni inspire mimi mpaka nifanye Singeli. Ni mashabiki zangu, na nasema mashabiki zangu kwa sababu mimi kuna kipindi nilikuwa napenda sana, kabla sijaingia kwenye game la Singeli nilikuwa napenda sana kuimba. Watu wakawa wananishauri, "Shu, kwa nini usiimbe? Usharekodi ngoma?" Hapana, sijarekodi. Hebu fanya kwanza, jaribu kurekodi hata nyimbo moja. Nikajaribu, nikajiona kweli najua na nina kipaji, kwa nini nisifanye? Basi nikarekodi nyimbo na watu wakaipokea vizuri, na ndo mpaka leo nafanya muziki.
Sawa, na msanii ambaye alokushauri alokuvutia msanii gani yani wa Singeli?
Msanii ambaye alonivutia. Na tunakuja pale pale, hakuna msanii ambaye alonivutia mimi. Hakuna msanii ambaye alonivutia mimi nifanye Singeli, isipokuwa mashabiki zangu ndo wamenivutia mimi.
Basi sawa, swali langu ndio hilo tu brother.
Kwa jina tunaniita Carlos. Ila nafurahi pia kwa sababu tuna mtu ambaye anaitangaza huku maeneo ya kwetu ya Bad Virus, ni jambo zuri na tunapenda pia. Nikija kwenye swali langu nataka kujua ni changamoto zipi ambazo anazipitia hasa kwa yeye mtoto wa kike na katika mziki ambao alichagua kufanya mziki wa Singeli, ni changamoto zipi ambazo anakutana nazo anazipitia?
Changamoto ziko nyingi sana, hasa sisi watoto wa kike. Na ukiangalia kwa upande wangu mimi na changamoto kubwa sana, kama unavyoniona wewe mwenyewe mtangazaji hapa jinsi nilivyo. Muonekano wangu na mziki wangu ni vitu viwili tofauti. Kwa mtu akikuona hivi anadhani, ah, wewe mtoto mzuri afu unakuwa unaimba Singeli, Singeli mziki wa kiuni. Afu ukiangalia kumbe hamna. Singeli sio mziki wa kiuni, Singeli mziki kama mziki wote. Ila mziki wako unakuwa wa kiuni kwa sababu jinsi wewe mwenyewe unavyopeleka mziki wako ndio mtu anakuona wa kiuni.
Unakabiliana nao vipi hizo changamoto ambazo unakutana nazo?
Nakabiliana nazo vizuri tu kwa sababu mimi mwenyewe kwanza najiamini, najua na nina kipaji, naweza. Kwa hiyo mtu akiniambia vitu vya kunikatisha tamaa huwa namuitikia tu, okay, sawa sawa sawa, lakini mimi mwenyewe najua kitu gani nafanya na nahitaji kitu gani katika maisha yangu au katika mziki wangu.
Sawa sawa, basi mimi swali langu ndio hilo.
Moja ya changamoto ambazo wasanii wa Singeli wanazipitia hasa kwa watoto wa kike ni za kimapenzi. Yaani mtu akishaingizwa kwenye mahusiano tu anapotea mazima, mchango mwingine anakuwa iendelee. Mifano mingi ambayo tunaweza tukaisema na pia tusiiseme kwa sababu tu ukishasema unaona kama bana mbona kama ameamua kusema kitu ambacho haikutakiwa kusema. Au sio bana? Wanangu, sisi tunaendelea huku huku. Au vipi bana? Kwa mwanangu mwisho pale. Mgie mwanangu mic hiyo hapo.
Bwana, kwa majina naitwa Tito Densa, lakini mimi ni densa wa Shufaina Kisauti.
Ndio.
Na mimi ndo katika nyimbo zake nyingi sana lazima niwepo. Kwangu mimi simpingi wala sina kipingamizi chochote na wala sinaga swali lolote kwake. Kwa sababu namkubali sana.
Wewe huna swali yani.
Kwa kuna vitu vingine yani anazingua, kwa sababu unaweza kama msanii lazima utaimba afu utarusha madensa yako kama kawaida. Lakini kuna vipengele unajua sisi ni vibe letu kucheza. Kwa hata muda mwingine akawa anaimba kwenye show, kuchezesha muda mwingine anakuwa yani anatusahau kabisa yani. Kwa mimi nina madensa nyuma, ushaelewa?
Anakuwa ni warushe.
Ya, inabidi niwarushe. Kwa hiyo muda mwingine anashindwa kufanya kitu kama hicho.
Twende mwanangu. Nipe tena. Shufaina, michongo ndo kama hivi unasikia mwanangu, tusogezee. Umeona zile? Unasikia kama ndo hivyo kwamba wewe unawasahau sasa wanao wakati wanakuwa mgongoni, wanaonesha mashabiki wako wewe kwamba una kitu kingine ambacho zaidi kinachofanya waendelee kukuona wewe, kukushangilia.
Hivi kweli nakusahau wewe?
Unajua kashasema, unajua kwamba ili wana leo kaona leo bwana alisema hapa hapa.
Hiyo inatokea tu kama sometime inakuwa ni dharura. Vibe linakuwa linapanda, kwa hiyo unashindwa kuwananilii kuwataja madansa wako, unawataja raia, si unajua ile.
Unataja wana tu huko.
Bwana, kwa jina naitwa Mpenda.
Mpenda.
Ya.
Wewe subiri kwanza, subiri. Wewe unapenda nini? Hilo jina Mpenda, utuambie Mpenda la nyumbani, Mpenda wanao wamekupa au Mpenda imekuja vipi?
Bwana, hilo jina Mpenda hilo limetokana na mimi mwenyewe katika harakati zangu kitambo kipindi mtoto.
Wewe ulikuwa unapenda nini yani?
Ila siwezi kuzungumzia.
Wewe unapenda nini? Haya tuambie basi sasa hivi, tuambie unapenda nini sasa hivi?
Nampenda Shufaina.
Unampenda Shufaina
Ya, nampenda Shufaina kama shabiki yake.
kama shabiki yake?
Ya.
Baridi mwanangu, Mpenda, tuendelee. Chapa swali mwanangu.
Yes. Bwana, mimi niko na swali moja hapo kwa dada yetu. Sawa. Tupo naye, tunamuona kazi zake. Tunaona anachokifanya ni kitu kizuri, lakini nilikuwa nahitaji kujua katika hiyo kazi yake ya mziki ni kitu gani hasa ambacho kinamfanya azidi kuendelea kuwa na moyo wa kuendelea kufanya hiyo kazi ambayo anaifanya.
Haya bwana, sisi tujazie hapa. Tutie nyama tufanye nini? Tuambie.
Umenibana. Mi kitu ambacho kinanifanya mpaka niendelee kuupenda mziki, kwanza kitu cha kwanza mziki upo kwenye damu. Yaani namaanisha mziki ukiwa kwenye damu, yani umeulizia we mwenyewe kutoka moyoni kwamba mimi nafanya hichi kitu nina uhakika nacho, basi 100% utakipenda hicho kitu. Mimi nadhani hilo linatosha.
Unadhani ina maana kuna kitu kingine cha ziada kipo. Sasa ukisema unadhani manake hata yeye pia mwanetu hapo anaweza akapata ukakasi. Hebu tuambie kitu kingine ambacho cha ziada zaidi.
Inatosha hiyo, mimi nadhani.
Inawezekana mziki umekupa vitu ambavyo unatamani uendelee kufanya vitu kwenye mziki ili kupe vitu zaidi ya hivyo ambavyo vimekupa. Au vipi mwanangu?
Ni kweli.
Basi tuanzie hapo, tujazie. Mziki umekupa nini cha zaidi?
Naweza nikasema mziki haujanipa kitu kikubwa isipokuwa umenitoa sehemu hii kwenda sehemu hii, kwamba
Subiri kwanza, ukizungumzia kitu kikubwa unazungumzia kitu kipi ambacho wewe kikubwa unachoona hiki ni kikubwa sana kwenye mziki, nikipata hiki nitapambana nipate tena zaidi ya hiki.
Kitu kikubwa. Hebu rudia swali lako.
Yaani unasema kwamba mziki hujakupa kitu kikubwa, si ndio? Sasa wewe unahisi kitu gani kikubwa zaidi unatamani kukipata kwenye mziki?
Kitu kikubwa ambacho natamani nikipate katika mziki, kwanza nifike level ambayo naona kabisa nina uwezo wa kuwainua wenzangu, wanamziki wenzangu.
Kwani wewe mashabiki ambao ukienda kwenye show wanakupigia kelele, eh? Wale wanakupa kitu gani wale? Mziki wako maana yake ungekuwa hujafika, singekuwa kuna shangwe.
Wananipa moyo kwanza kikubwa, wananifanya, wananisapoti, wanafanya nizidi kuupenda mziki zaidi. Yeah.
Maana yake mimi nakumbuka huyo alishalia huyo.
Mbele ya macho yangu alishalia kwenye, anashuka kwenye stage analia. Sasa wewe ukisema kwamba muziki hujakupa kitu kikubwa, mpaka sasa hivi mashabiki unapanda kwenye stage una perform, wana enjoy. Eh? Yaani unakuwa kwanza okay, kumbe sasa hivi niko hapa sasa. Sasa kitu kingine kwanza tuseme kwanza. Labda Mtanzania mimi naweza kusema kwamba alishalia afu mtu akajua alishalia kwa sababu gani. Hebu wewe Mtanzania mwambie bwana mimi nilishalia kwenye muziki kwa sababu ya kitu hiki. Mimi ningesema inaweza kana mimi nakusemea, lakini wewe ulishalia mbele ya macho yangu na kushuhudia.
Kweli, yani hilo sikatai. Changamoto ni kubwa sana. Mimi nilishawahi kulia kweli kwenye stage, nilishawahi kulia kwenye stage. Yaani unafika kwenye stage una perform afu mtu hakuelewi ile. Anakwambia muda muda shuka chini.
Maele uongo.
Unajisikiaje?
Anakuonyesha maele.
Unajisikiaje kwa mfano? Yaani lazima utoe chozi. Kama msanii unajitambua na unatamani kufika level fulani, alafu mtu anakwambia hivi, lazima utoe chozi. Kwa hiyo nilishawahi kulia kwa sababu ya muziki.
Sasa na sasa hivi mashabiki wanapokea fresh kabisa, si ndio?
Ndio.
Ukimzungumzia Shufaina wa wakati ule ametoa chozi na Shufaina wa sasa hivi, ni Shufaina wa design gani sasa hivi jinsi alivyo?
Shufaina wa sasa hivi ana mabadiliko makubwa sana na mambo makubwa sana nataka kuja kuyafanya huko mbeleni, japokuwa kwa sasa hivi sina sapoti kubwa. Naweza nikasema sina sapoti, ni mimi mwenyewe tu napambana mziki wangu na namuomba sana Mwenyezi Mungu. Mungu ndo huwa anamwekaga mbele siku zote, anifanikishe huko ninapokwenda.
Ni aje wa Tanzania, kwa jina naitwa MC Kido. Mimi nina swali moja la kiwaki kidogo kwa dada yangu Shufaina hapo.
Ndio.
Unapenda mpira?
Mpira hapana.
Kushabikia mpira?
Hapana.
Wewe hauna timu yoyote hususan nchini kwetu hapa Simba na Yanga, yani hata kiwaki tu labda kupenda tu?
Sasa mimi wa Azam mbona umenibagua? Mtajie basi chama langu la Azam, Lipuli, AF.
No, mimi nimetaja wale wakongwe ambaye yani tunasimamia kwenye ukweli, yani tusidanganyane danganyane.
Kusema kweli mimi sio mpenzi wa mpira, ila mimi naipenda Yanga.
Yeah. Unaipenda Yanga. Unaifeel yani jinsi inavyocheza, ukisikia Yanga imeshinda unajikuta unafurahi.
Nakuwa na furaha.
Okay. Ushawahi kufikiria kuitungia hata wimbo timu yako, timu unayoipenda Yanga?
Yeah, nishawahi kufikiria hilo jambo. Nishawahi kufikiria.
Ndio.
Nadhani na hiyo project ipo, nitaifanya soon tu.
Okay. Basi ni kitu kizuri, nafikiri hata watu wa Yanga wenyewe wanavyoona, of course kuna kitu wanaweza wakakupush. Pia vile vile swali langu jingine, unafanya mziki wa Singeli. Wewe ulianza mwaka gani mziki wa Singeli?
Muziki wa Singeli mimi nimeanza 2017.
2017.
Ndio.
Toka 2017 mpaka leo hii, of course utakuwa umeachia nyimbo nyingi, utakuwa umeshasoma muziki, na muziki kadri siku zinavyozidi kwenda unapendwa. Muziki asili yake umetoka ulikuwa unapendwa na wauni.
Ndio.
Lakini sasa hivi muziki unapendwa na kila engo. Kuna watu wazima wanapenda muziki, kuna watoto wanapenda muziki, na muziki umekuwa unaimbwa kwa staili mbalimbali. Kuna wengine wanaimba bakola, kuna wengine wanaimba laza, kuna wengine yani mashabiki wamekuwa mbalimbali, kuna mgawanyiko. Kwa hiyo msanii mwenyewe unapofanya muziki, unajua kabisa mimi muziki wangu nawalenga mashabiki wa aina gani. Of course kuna watu wengine wanafanyaga muziki wao wanalengaga mashabiki wa aina yote, ila sio wasanii wengi. Wewe kama wewe Shufaina unavyofanya muziki wako, yani unategemea kabisa muziki wako unawagusa mashabiki wa aina gani? Watoto, vijana au watu wazima?
Mimi mziki wangu unagusa watu wote kiujumla, kwa sababu mimi mziki wangu naufanya kiutofauti mkubwa. Kwanza hauna yale kauli mbovu, matusi, nini, maana mziki wetu sasa hivi asilimia kubwa wengi wanakuwa wanauharibu mziki wetu wa Singeli.
Yeah. Kweli kweli.
Unakuta mtu anaimba yani uni uni unakuwa mwingi, hasa mzazi akikaa akisikiliza, sijui tingisha nini sijui nini, anakuwa hawezi kukaa na mtoto akasikiliza hivyo.
Kweli kweli. Katika jibu lako Shufaina limezaa swali jingine kwangu.
Ndio.
Umesema wasanii wengi hususan wa Singeli wanauharibu muziki kutokana na lugha wanazotumia.
Ndio.
Wanafanya ushawishi, yani naamini msanii ana ushawishi mkubwa sana kwa jamii.
Ndio.
Kwa anavyokuwa anaimba lugha ambayo sio, anakuwa na anaishawishi, anaipotosha jamii.
Ndio.
Wewe kama msanii, haufikiri kama ukiamua kufanya ngoma fulani kama za kuwaelimisha wasanii wenzako inaweza ikasaidia, na hata mashabiki wakisikia wataona kwamba huyu yuko sahihi, kwa nini tusimsikilize huyu? Yani ndio unaimba nyimbo, inawezekana ukaimba nyimbo labda ya mapenzi lakini ambayo ipo katika lugha sahihi. Ila mimi nazungumzia ile nyimbo ambayo itaweza kukusaidia wewe, kukufanya wewe mshabiki, msanii mwenzio asikie kwamba kweli wanachokiongea ni kitu ambacho mimi nakifanya sicho.
Ndio. Ndio.
Ushawahi kufikiria kufanya nyimbo aina hiyo?
Nisha kufikiria na nazifanya nyimbo za design hiyo.
Bwana Kido amechapa maswali ambayo yalihitajika kabisa kuchapa kwa sababu wanitu kama walikuwa Wanazengea zengea hivi tunasema, au sio bwana? Lakini hii ilikuwa ni mchape, au sio bwana, kupitia kijiwe namba TBC2. Mimi naitwa Slizi Tumeka, tufuate pale Instagram kama TBC2 online, mimi ukinifuata kama Slizi Tumeka underscore na kuonyesha ile kinoma noma, au sio bwana? Tunafunga mchape na kufungua kabali kwa sababu ndio time yake kupiga story nyingi sana. Sisi nikikaa huku mtaani bwana, hatunaga maswali hayo yani, sisi tunapiga story na wanetu, au sio bwana? Tuanze tu break, tukirudi nje kufungua kabali.
Voice.
J4D Sound.
Ninapokupenda so kidogo, mama so kidogo, napata shida so kidogo, mama so kidogo, nakupenda so kidogo, mama so kidogo, nanipa shida so kidogo, mama kidogo, wewe unanitesa so kidogo, mama so kidogo, napata shida so kidogo, mama so kidogo. We nikisema basi stop, roho yangu taitoa, wanasema mengi so nikuache taniua. Nikisema basi stop, roho yangu taitoa, wanasema mengi so nikuache taniua. Moyo unabisha, we minabisha, na roho inabisha, we minabisha. Ninapokupenda so kidogo, mama so kidogo, napata shida so kidogo, mama so kidogo, wewe unanitesa so kidogo, mama so kidogo, nateseka so kidogo, mama kidogo, wewe unanitesa so kidogo, mama so kidogo, napata shida so kidogo, mama so kidogo. Wasokupenda wengi ni wengi kabisa, wenifichie penzi lifiche kabisa, usijomiza moyo utakufa kabisa. We kama unipendi nieleze kabisa, najua wapo wengi wanaotaka vita, nisije nikakesha nikajifezesha, usiku na kesha, we utanitesa. Oh, dogo mwalami utanitesa. Nisije nikakesha ukanipa presha, usiku na kesha, mama usiku na kesha. Nakupenda so kidogo, mama so kidogo, napata tabu so kidogo, mama so kidogo, mimi nateseka so kidogo, mama so kidogo, napata shida so kidogo, oya mama sio poa leo, unanitesa so kidogo, mama so kidogo, napata tabu so kidogo, oh wananipa pressure. Amini kwamba dogo mwala mtoto wa Texas hapa naongea. Ai, nipe tena Wedizo voice kubwa tondo nipe laya mpole acha baria we dani basi twende asiocheza mtesingi mama mtesingi asiocheza mtesingi mama mtesingi asiyecheza mtie ngumi mama mtie ngumi asiocheza mtesingi mama twende ndombolo ndombolo hiyo mama o jamani ndombolo ndombolo hiyo mama mama chisiboti ndombolo ndombolo hiyo mama we mama na asiocheza mtesingi mama mtesingi asiocheza mtesingi mama mtie mama asiocheza mchawi huyo mama mchawi na asiyeruka mchawi huyo o jamani ndombolo ndombolo hiyo mama we madizo voice ndombolo ndombolo hiyo mama mama Dula Neema ndombolo ndombolo hiyo mama nipe acha amini kwamba mbishi abishiwi hapa.
We Chijo Media.
Ikiwa ni sisi wazee wa vinanda,
Yes, bana, tumetoka kufunga mchape na hapa ni time ya kabali, au sio bana? Tunakuja kupiga story nyingi kwa sababu sisi waga tunapiga story tu, hatunaga mambo mengi sana wenyewe kwa kwambia siku hizi wanakwambia tunaga mbambamba vitu kama hivyo. Shufaina, swali la kifundi kabisa mpiga picha yangu ameuliza. Huu muziki umeanza 2017, si ndio? Kwa haraka haraka inawezekana ukawa huna hata miaka 23, 24 kwa umbo lako, kimo chako na mwili wako. Wakati huo 2017 wewe ulikuwa na umri gani labda?
2017 nilikuwa na umri gani?
Katongopea. Kaanza kufikiria miaka yake.
Aya, okay, sawa sawa. Piga mahesabu. Sasa hivi na miaka 21.
Sasa hivi miaka 21.
Bana, ukitazama umri wake, umbo lake, kimo chake, umeona maana yake ni kwamba alikuwa yuko elimu ya msingi. Tunakumbuka kabisa kwamba kuna watu walikuwa wanafanya mziki mzuri sana katika mziki wa Singeli, walikuwa Moto Combat, lakini leo hii hatuwaoni, walitamba sana. Kwa hivyo mziki na umri sio tatizo sana, kwa sababu ni zoea ambavyo wewe tunafanya mziki wako, unauongoza mziki wako na watu ambao wanakuunga mkono kwenye mziki. 2017 tunashumu ilikuwa huko primary, sio tunashumu ilikuwa primary. Sasa tunakuja hapo nguvu ya nyumbani kuwaaminisha kwamba wewe unataka kufanya mziki. Ilikuwaje?
Mwanzo unaambua, mwanzo siku zote unakuwa mgumu. Na unaogopa. Mwanzo siku zote unakuwa mgumu, mwanzo ilikuwa ni ngumu sana kufanya mziki. Kwanza ukiangalia mimi, familia yangu sana ya dini, baba yangu, mama yangu, kwa hiyo inakuwa wanaona ni kitu cha ovyo. Kwa nini unafanya mziki? Umeona? Lakini baadaye ninavyozidi kuaminisha, unaona hichi kitu anachokifanya kumbe mwanetu kiko sahihi, bora tu tumsupport. Kwa hiyo baadaye wakaanza kunisupport, lakini mwanzo ulikuwa ni mgumu sana. Yeah.
Mpaka sasa hivi sasa wameanza kuliko kukusupport. Je, wanakusupport si ndivyo?
Ndio.
Lakini matunda yake sasa wanayaona wayaoni? Sababu mtu anaweza kuwa anakusupport lakini haoni kitu sasa kinachokuja baadaye. Unaona, sasa mbona kama anasupport kitu ambacho hakina hata matunda yoyote huko mbele.
Matunda na wanayaona, lakini naweza nikasema wanayaona, lakini kwa upande wangu mimi bado hawajayaona matunda yangu, kwa sababu natamani sana kuendelea, yani niendelee, yani wazidi kuyaona zaidi yani. Wanayaona lakini kwa upande wangu bado kabisa yani.
Ulishawahi kukaa na mama aiza baba siku moja akakuuliza kuhusiana lolote na muziki wako? Ulishawahi kuulizwa?
Alishawahi kuniuliza mzee.
Aliwahi kukuuliza nini kwenye muziki wako?
Mzee alishawahi kuniuliza, hivi wewe huo mziki unakufaidisha nini haswa wewe? Mpaka akanitamkia maneno makali sana.
Sasa wewe huko tutaki sisi kufika huko maneno makali sijui maneno magumu tutaki. Wewe ulimjibuje sasa?
Nilimwambia mzee kutokana na nini sasa hivi mimi nishakuwa mtu mzima, alafu isitoshe mimi pia na sheria zangu, umeona? Na isitoshe kwamba mimi naupenda muziki, kwa hiyo nahitaji wewe support yako. Kama kutakuwa kuna kikwazo kingine kwamba nisifanye mziki kwa sababu za kwako wewe, mimi nadhani sitoweza kukufuatisha. Kwanza isitoshe kwamba mimi mzazi wangu, babangu mimi hakunilea yeye. Umeona, nimelelewa na mama mpaka nafika hapa, kwa hiyo nguvu kubwa sana ipo kwa mama. Umeona, na mama yangu mimi ananisupport 100%. Kwa nini nisifanye mziki?
Wazee ambao mnatazama Kijiwe Namba kupitia TBC2 time hapa, hebu waacheni mabinti zenu, vijana wenu wafanye kile ambacho wanakipenda katika mioyo yao, kwa sababu unaweza kumwambia afanye ambacho unakihitaji alafu kisimnufaishe yeye wala wewe, lakini kile ambacho alikuwa anakihitaji kikawa kimekwama, kesho na kesho kutwa angeweza kuwa mtu mwingine kabisa. Sasa hivi game ya wanawake kama ndo mnazidi sasa kuja, kwa sababu mlikuwepo na walikuwepo wengine, lakini haikuwa na nguvu hivyo. Sasa hivi wanakuwa wengi. Kuna Snura, kuna Mima, kuna kina Launation, kuna kina Mwajuma cha Upepo, kuna wewe, kuna kina Baby Jasmine ambao sasa hivi amebadilisha jina, alikuwa Antivirus. Wengi wengi mnakuja. Tutegemee nini sasa kwenye kipindi hiki ambacho nyinyi mnazimuka kwa kuja wingi hivyo?
Mtegemee kitu kikubwa sana, na haswa kwa upande wangu mimi nasema mtegemee kitu kikubwa sana. Siwezi kuwasemea wenzangu kwa sababu sijajua wenyewe matamanio yao au fikra zao. Kwa upande wangu mimi mtegemee kitu kikubwa sana kwa sababu na matamanio ya kufanya video huko nje, sio hapa. Nahitaji nifanye video huko nje. Yani
Video hizo video hizo za nje hizo. Miaka miwili mitatu nyuma watu walikuwa wanaenda kufanya video nje, wengine wanatengeneza mazingira kabisa ya kutengeneza, lakini zikawa zipenetrate. Lakini mtu akifanya zake hapo tu barazani hapo, kaka turubai lake pale Tanga limekaa pale limebunuliwa hilo huko. Sasa wewe nje wapi nenda kufanya wewe chupa?
Nadhani mipangilio ya location. Mipangilio ya location nzuri, nyimbo kali, mazingira mazuri, kwa sababu unajua mziki wetu wa Singeli sana sana watu tushazoea kufanya uswahilini uswahilini, sawa mziki wa uswahilini, lakini sasa ndio isizidi. Umeona kila video ikitoka basi uswahilini uswahilini uswahilini, hapana. Inabidi tubadilishe kidogo mazingira at least na sisi tu
Sasa watu ndio wanakuambia wewe ukisema badilishe, lakini ndo asili yako. Ndio sasa ukisema ubadilishe kama unayakimbia unayakataa, sababu muziki wa Singeli ndio kutoka mtaani au vipi wanangu?
Sikiliza nikwambie, hatuwakatai.
Hatukatai mazingira, isipokuwa tunabadilisha muonekano. Yani isije ikawa ndo style hiyo hiyo moja kwa moja. Mbona wenzetu wa zamani, waimbaji wetu wa zamani huko walikuwa wanabadilika? Kwani sisi tusibadilike?
Sasa ukisema kwamba msibadilike nyinyi, sasa mimi hilo swali kwangu hata linihusu, tuongee na Kido pale mwanetu, unajua zile wana ambao wanaimba ndio waseme bwana tunataka tubadilishe kutokana na hiki na hiki na hiki na hiki, unajua zile.
Ndio. Ndio.
Ehe, lakini sasa inakuja kitu kingine ni kwamba kwenye mazingira hayo hayo ya kutengeneza, umeona?
Ndio.
Kuna baadhi ya watu wanasema ah bwana pale pale jao. Umeona? Wewe unataka kupeleke video nje, basi tuambie nje wapi ambapo kuna mazingira kama Tanzania. Au wanaogopa wanangu? Atuambie wapi nje Tanzania. Maana ukitoka Buza ukienda nani wapi? Kwa Mpalange si nje? Nje. Au nje wapi?
Nje huko South huko wapi huko sinajua. Sio hapa hapa, sometime mara moja moja watu tunabadilika badilika.
Kwenye mziki wako kuna audio nyingi sana, lakini ukija kuangalia video ni ziko chache kabisa.
Ndio.
Shufaina anakwama wapi?
Shufaina naweza nikasema anakwama management. Kujisimamia mwenyewe ni sawa, lakini kwa upande mwingine lazima inakuwa inakukosti kidogo. Unajua ukiwa na management inakusimamia kwa kila kitu chako inakuwa ni vizuri zaidi. Kwa sababu anakuwa anakupangilia, bwana Shufaina sasa hivi itakuwa tuwe nyimbo ngapi, Shufaina anatakiwa atoe video ngapi. Lakini ukiangalia kwa upande wangu mimi najisimamia mimi mwenyewe, kwa hiyo inakuwa inanipa ugumu sana. Umeona? Huku nijali familia yangu, huku tena mambo yangu ya mziki, huku biashara yangu, huku. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana.
Siku hizi mameneja wasanii, alafu wale wengine watenda kazi tu, wanapushi huko wanapushi kule, mambo yanaondoka. Wewe kwako unataka meneja pesa manake. Ehe, mimi nakubali hapo. Mwanangu kamata.
Shufaina, uliniambia umeanza mziki wa Singeli mwaka 2017. Hii hapa sasa hivi 2022, 2022 wazungu wanaita.
Ndio.
Toka 2017 mpaka sasa hivi kuna miaka kadhaa imekatika. Ulishawahi kuwa na management?
Mbona kucheka?
Nishawahi kuwa na support.
Ushawahi kuwa na support, hujawahi kuwa na management yoyote?
Ndio.
Tatizo ni nini toka 2017 mpaka leo hii umeshindwa kuwa na management? Kwa sababu kuna watu wengine wanafanya tu miaka miwili wanapata management na nini, lakini wewe toka mwaka 2017 na unafanya, tunakuona unapambana, mameneja wapo wanakuona, issue inakuwa ni nini? Au labda nikuulize swali jingine jepesi. Hajawahi kukutokea mtu yoyote kukufuata kukuface kwamba mimi bwana nataka nikusimamie, nataka niwe meneja wako, nataka nikupambanie mziki wako, labda mkashindwana kwenye maelewano au namna gani vipi, au hajawahi kukufuata meneja yoyote yule?
Naweza nikasema walishawahi kunifuata, sio mmoja, ni wengi sana walishawahi kunifuata wanataka kunisimamia.
Yeah.
Ila nadhani sheria zao na za kwangu zina utofauti kidogo. Kwa sababu mtu anakuja kwa nia, labda unamwona kabisa huyu ana nia kweli ya kunisupport. Umeona? Nataka tusaini mikataba. Hapana, yani kwa upande wangu haiwezekani, yani ghafla tu nikasaini nawe mikataba pasipo kujua wewe mwenyewe uko vipi. Utafanya kazi mbili tatu, ukifanya kazi mbili tatu mwisho wa siku anakuwa anakugeuka. Mambo yanakuwa mengi. Inakuwa sio tena kazi ile. Anakuwa analeta habari za mapenzi. Kwa hiyo mi kitu kama kile nakuwa sipendi, kwa hiyo namkeuka. Kwa ndio maana mpaka leo unaniona mimi niko mwenyewe na napambana mwenyewe mziki wangu.
Okay, kikubwa tunazungumzia muda mali, kwa sababu muda unazidi kwenda, unazidi kusogea, alafu kuna vijana wapya wanakuja, alafu katika game linakuwaga vijana wapya wanakuwa wanaletaga joto sana. Vijana wapya wanafanyaga game inang'ara kwa sababu wanafanyaga mziki wa hasira, hawajulikani, wanataka kujulikana. Muda unavyozidi kwenda, watu wanakuja, wanakukuta, wanakuacha katika mafanikio kutokana na management zinazowasimamia. In short, msanii hata mwanaume ni kama mtoto wa kike, yani kama mwenzie anahudumiwa yeye hahudumiwi nini, anakuwa ana wivu, anaumia. Umeona? Kwa hiyo binafsi lazima utakuwa unaumia, fulani kaja kasogea, fulani kaja kasogea, fulani mimi niko pale pale. Ukicheki mtu na management, wewe wamekufuata wamezingua sawa. Je, wewe kama wewe plan B ushajisimamia, umeona kabisa una struggle, audio nyingi, video chache, kwa sababu kujisimamia mwenyewe kazi. Umetumia plan ipi labda uweze kupata management nyingine Uweze kupata management kusimamia, labda umetumia plani ipi wewe kama wewe, labda kuwatumia hata wadau, bwana mtu fulani wasikia mimi nataka mtu fulani mujaribu kucheza naye mpaka aje kunisimamia, au labda wewe mwenyewe ulimface nani, au una mipango gani? Kwa sababu inavyoonekana kwa maelezo yako management ni muhimu sana kwa msanii. Kwa hiyo unatuambia nini hapo?
Mimi kwanza, cha kwanza napambana. Napambana, yani napambana kwamba yani mtu ashawishike kutokana na mziki wangu mimi, yani yeye ndo ashawishike anisupport mimi, sio mimi nimfuate wewe bro, mimi nataka unisimamie. Hapana, nataka yeye ndo ashawishike anisupport mimi. Yeah, hicho ndo ninachopambania.
Ya, nimekuelewa hapo, ila kwa ushauri tu wa bure, shobo nazo pia sometime zinasaidia. Ila kila laheri katika mziki wako, sisi tutaendelea kusupport na pia vile vile tutaendelea kupigania upate management mradi uendelee kufikia mafanikio yako ambayo unayatamani.
Asante, nashukuru, nashukuru.
Respect sana.
We Pasco Vikatuni mwanangu msanii huyo hapa huyo anatafuta management. Kwa hiyo ikiwezekana fanya hivyo basi michongo iende, kwa sababu unamzungumzia zungumzia wakati mwingine nimekuletea kwenye kideo chako. Bana, bibia anafanya biashara zake zingine, lakini tutakuja kujua zaidi ni biashara zipi, kwa sababu anapambana mziki wake uende, mziki wake utembee, au sio bana? Tuanze Black Food tukirudi kuja kumalizana na Kabale, alafu na michongo mingine ambayo inakuwa imebakia tatu za uswazi pamoja na ushibwada. Usitoke.
Niliamini milele nitakuwa wako, ona umeondoka bila taarifa, kaa ukijua mateso naonipa sio ya kwanza hii, nilijuaga kitambo na nisaliti. Unatoka na kina nani, nilijuaga yo mambo sikufuatili. Sambona linyamaza kimya, sikutaka kuyaweka wazi, leo sikuoni daima Na kuombea dua njema kwa Mwenyezi wa Salumu, mpenzi Salumu, Wasema roho inauma mama, jamani inauma, Wasema roho inauma jamani inauma.
We! Mama!
Mimi nataka niimbe iti ntoboe.
Halo, mambo vipi? Naitwa Brown Is, natokea pande za Buza. Ningependa kuomba nyimbo ya Shufaina Kisauti, utasikia.
Facebook
Record. Oi! Shufaina Kisauti hapa, Queen of Singeli Tanzania. Nikishatoboa,
Tukode mtasikia, Baba Defense mtasikia,
nikishatoboa, nikishatoboa,
Guantanamo mtasikia, Usomaya mtasikia.
nikishatoboa, Wewe analinga analinga na nini yule? We anatamba anatamba na nini shuya? We analinga analinga na nini yule? We anatamba anatamba na nini shuya? Alikuwa demu wangu, tena anakaa kwangu. Wapi kapakua na nguo zangu alinifulia. Oi! Ona nguo ni mchane, ani mchane, ani mchane, ani mchane, wauni mchane, ani mchane. Shika ukuta, wanaluka, jumba kachini usije kaanguka, mwanangu shika ukuta, wanaluka, jumba kachini usije kaanguka, mwanangu kibaikoko, kibaikoko, nacheza kibaikoko, kibaikoko, naluka kibaikoko, kibaikoko, nacheza kibaikoko, kibaikoko. Nikishatoboa,
Tukode mtasikia, Baba Defense mtasikia, Guantanamo mtasikia, Usomaya mtasikia.
nikishatoboa, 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 Wewe analinga analinga na nini yule? Wewe anatamba anatamba na nini shuya? Wewe analinga analinga na nini yule? Wewe anatamba anatamba na nini shuya? Nimecheza naye
Naomba nyimbo ya msanii MC Kido Inama.
Salamu zende kwa Wanjara, Doni Mashakitasa kwenye bonyero, wambie Simba kacharara, anataka msambwanda kwa kukujera.
Wosh, MC Kido hapa. Si umependa, umependa kucheza. Si umetaka, umetaka kucheza. Si umependa, umependa kucheza. Si umetaka, umetaka kucheza. Kidogo, mama kidogo. Kidogo, dada kidogo. Kidogo, mama kidogo. Kidogo, dada kidogo. Pita mgongo, weshika magoti, au kicheza chula na ukipiga deki. Pita mgongo, weshika magoti, au kicheza chula na ukipiga deki. Cha uvunguni nataka kuona we maji ya kisima kichota lazima. Cha uvunguni nataka kuona we maji ya kisima kichota lazima. Kidogo mama kidogo, kidogo dada kidogo, kidogo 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 tena kidogo. Cheza kwa step, usimkanyage mwenzio, sivunje sheria, wezingatia vigezo. Kudunga buku, kubambia jero, kuna masera mpaka mashiaro, mboga saba yani na chula kibao, hatuchagui wote tunaishi nao. Anakubali na mimi Mako ni Mako director. Kidogo mama kidogo, kidogo tena kidogo, kidogo mama kidogo. Si umependa, umependa kucheza. Si umependa, umependa kucheza. Unataka, nataka kucheza. Si unataka, nataka kucheza. Kidogo dada kidogo, kidogo mama kidogo. Pinda mgongo, weshika magoti, au kicheza chula na ukipiga deki. Cha uvunguni nataka kuona we maji ya kisima kichota lazima. Kidogo mama kidogo, kidogo dada kidogo, kidogo mama kidogo. Amini kwamba nakubali babali ya rais wao, anisalimie meneja Daboi, aitikeli na itikeli zake, we Mr. Riva. Ai Yeko papo lipo, napenda ukicheza chula hivyo hivyo livo, unapendeza ukinyonga dera hapo hapo lipo. Napenda ukicheza chula hivyo hivyo livo, unapendeza ukinyonga dera hapo hapo lipo. Hapo lipo zungusha hapo hapo lipo. Hapo lipo takuja hapo hapo lipo. Hapo lipo zungusha hapo hapo lipo. Hapo lipo takuja. Hapo lipo zungusha. Hapo lipo takuja.
Kwa jina naitwa Edita, naomba nyumba ya Shufaina, nyumba ya ulisi.
Nyumba ya ulisi itanitoa roho, ya ulisi itanitoa roho, nyumba ya ulisi itanitoa roho, ya ulisi itanitoa roho. Usiku silali oh, usiku silali mie, usiku silali oh, usiku silali mie. Asijui baba sijui mama we mchawi nani oh, asijui baba sijui mama wamefanya nini oh, asijui baba sijui mama we mchawi nani oh, asijui baba sijui mama wamefanya nini oh. Hakungekuwa na mikoba bora mngenipa ya kazi gani nazalilika oh, nahangaika wasiku nasikia audio audio odi, wasiku nasikia audio audio odi. Tumekuja kukuchukua oh, tumekuja kukuchukua, tumekuja kukuchukua oh, tumekuja kukuchukua. Itanitoa roho, itanitoa roho, itanitoa roho, itanitoa roho. Nyumba ya ulisi itanitoa roho, ya ulisi itanitoa roho, nyumba ya ulisi itanitoa roho, ya ulisi itanitoa roho. Usiku silali oh, Nikitazama huku na kule, oh, na jumba limenelemea, wasije nifanya msuku leo, sina pa kuendea. Ah, oh, ah, oh, ah. Ai, Shufai na kisauti hapa Queen of Singeli Tanzania. Uma, nataka nione, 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 nataka nione, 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 mganga na mchawi, we mkali nani? Mganga na mchawi, we mkali nani? Mashetani ayo, mashetani ayo, mashetani ayo, mashetani ayo, maruani ayo, maruani ayo, maruani ayo, maruani ayo. Basi mwagie, mwagie, mwagieni maji, mwagie, mwagie, mwagieni maji. Mepagawoyo, mechachawoyo, mepagawoyo, mechachawoyo, wewe itanitoa roho, itanitoa roho, itanitoa roho, itanitoa roho.
Bana wanangu, tumetoka kutazama tatu za uswazi, si ndio? Sasa hii hapa ni time ya ushubwada, nataka tujue sasa huku sasa. Umeona zile bad virus. Kuna ushubwada gani ambao huku yani upo yani ile hata ukienda popote huko ukutane nao wanangu. Chap chap, nani nimpe mic hapa tu uwe chapu wanangu.
Mpe MC Kido.
Ah, Kido mwanangu, watu wamekubless bwana.
Yeah.
Bwana mwanangu.
Ushubwada uliokuwepo, si ndio? Huku mtaani kwetu bwana, ushubwada upo aina nyingi, aina mbalimbali. Kuna kauli nyingi zile tata, si unajua bwana.
Sasa hizo tata hizo mwanangu, hizo tuachane nazo hizo.
Ya tuachane nazo. Kwa hiyo tuje katika ushubwada matukio fulani fulani hivi, si ndivyo? Au kwa kwetu ushubwada upo aina nyingi yani. Yani mimi mkubwa kwanza ambao unanitouch afu siupendi. Umbea.
Umbea.
Ah, umbea jao, afu huku mtaani kwetu Bad Virus umbea upo japokuwa kuna masela, lakini kuna videmu fulani yani umbea michezo ya kufuatiliana nini ile pale na kuwa sio. Mimi kipengele kile pale kinanikwaza sana.
Umbea ndo noma.
Yani noma yani kwa sababu afu mbea anakuwa afanikiwi, anatengeneza shida katika mtaa. Kwa sababu mbea anafuatilia mambo yangu afu mambo yako ufanyi ujue. Yani time unapoteza kufuatilia mambo yangu mimi nasonga afu mambo yako ufanyi. Mwisho wa siku wewe utarudi kwangu mimi kuja kuniomba msaada, yani unakuwa unasababisha umaskini kuongezeka, kurudisha nyuma maendeleo. Mimi nashindwa kupiga hatua zangu mbele na urudi nyuma kukusaidia tena wewe kwa michongo yako ya kipumbavu ya umbea. Kwa hiyo ni issue fulani ambayo sio nzuri umbea.
Nakubali mwanangu.
Yeah.
Eh bana, wanangu kule wa mtaa wa Bukoba wanakuambia fumaya, umeona zile kwamba achana na machongo hiyo, ni wewe fuata ya kwako. Sasa mwanangu hapa MC Kido ametuambia kwamba umbea ndo michongo ambayo sio poa kabisa, au sio bana? Hii ni kijiwe namba TBC2 Shufaina. Malizana na mashabiki zako, waambie unapatikana wapi, umeona kama Instagram, Facebook, Twitter na wapi na wapi, waambize ndo tuachane na wewe bwana.
Mimi ninachowaambia mashabiki zangu wasichoke kunifuatilia katika mitandao yote, Facebook, Instagram, Twitter, YouTube, kote kote natumia Shufaina Kisauti. Yeah.
E bana, poa, e bana poa, e bana poa, ilikuwa ni kijiwe namba ya TBC2 au sio bana? Mimi naitwa Slizi Tumeka au sio bana, lakini pia tunapatikana kama TBC2 online hapo Instagram, hashtag TBC2 online pale YouTube au sio bana. Mimi nifuate Instagram kama Slizi Tumeka underscore, lakini ukiniita midfield ya mtaa hujakosea, mtu wa kawaida anaishi humo. Kilwa Prince mitaa mabegani kwangu. Bana, shukrani sana kwako RJ Hussein Ramazani, lakini pia Flora Ngailo, picha kali sana zimepatikana hapo leo au sio bana, lakini pia bila kumsahau mzee Pasco Suka wa mkoa au sio bana, dereva mkubwa sana. Nakubali kwako super editor Mukasa Bernard, baba mkwe.
Acha yo. We ulituma na ulimchumba akasema nakuja mida jioni saa 11, time imeshafika mchumba hajatokea, muda unayoyoma unazidi kusogea, ushapandisha hasira ghadhabu nyingi kichwani, unavuta simu labda umcheki hewani, namba unayopiga kwa sasa haipatikani, jaribu tena baadaye kibidi hata mwakani.
Ona baba, mapenzi ya kweli siku hizi hakuna, mapenzi pesa utajuta kama hauna. Amwenzio usione anakuita bebi na ujue anataka hela. Usione anakuita bebi na ujue anataka hela, sio mweupe sio mweusi, muongo anakuongopea. Dada sio mweupe sio mweusi, muongo anakuongopea. Yani unayempenda ya kupenda anazingua, mapenzi upofu kila mtu anajua, ila ukiendekeza moyo wako unaumia. Mambo anakufanyia kila siku unalia, anadanga zarani kila mtu anampatia, anapenda muogo kachumbari anaulia.
Nimtwende Fadhili tuone ndugu Elishaba naomba kimwage leo ae mwage segere nikimwage mie ae mwage segere naomba kimwage leo ae mwage segere nikimwage mie ae mwage Fadhili chezo kimwage leo ae mwage segere nikimwage mie ae mwage mwana kucheza kimwage leo ae mwage segere nikimwage mie ae mwage segere. Oho dada, si ulipenda niwe kama Dangote, jina kubwa wanijue kote, kisa nilikuahidi nitakuvisha pete, eti kwenye show chura nisikamate. Dada wewe unitue, miso mumeo, hilo dada ulijue bwana, na usijishebedue, kuna wenzio wengi kwangu wesio bwana. Dada naomba unitue, miso mumeo, hilo dada ulijue bwana, na usijishebedue, kuna wenzio wengi we kwangu sio bwana. Naomba jimwage leo ae nimwage segere nijimwage mie ae nimwage segere naomba jimwage leo ae nimwage segere nijimwage mie ae nimwage segere chezo jimwage leo ae nimwage segere nijimwage mie ae nimwage mwana kucheza jimwage leo ae nimwage segere nijimwage mie ae nimwage segere mwana mwe mwana mwe mwana mwe mwana mwe. Bibi sio 50 wala 100, kujifanya eti umezimikia kwangu, na leo nakuambia kweli sikukuweka ndani ya moyo wangu. Sio 50 wala 100 we kujifanya eti umezimikia kwangu, na leo nakuambia wewe kweli sikukuweka ndani ya moyo wangu. Dada wewe unijue miso mumeo, hilo dada ulijue bwana, na usijishebedue, kuna wenzio wengi kwangu wesio bwana. Naomba jimwage leo ae nimwage segere nijimwage mie ae nimwage segere naomba jimwage leo ae nimwage segere nijimwage mie ae nimwage segere chezo jimwage leo ae nimwage segere nijimwage mie ae nimwage mwana kucheza jimwage leo ae nimwage segere nijimwage mie ae nimwage segere. Ehe, awase wa segere original we Karamatoni amusalimie Shabani Madobe we mjusi Shemboza Neema Mpoto twendewe we Fadhili mwanangu mashetani amepanda yamepanda Mbagala anacheza vanga Kiruza mwanangu mashetani amepanda yamepanda Temeke anacheza vanga we Sofi designer mashetani amepanda yamepanda Ilala anacheza vanga Esamu mwanangu mashetani amepanda yamepanda Kinondoni wanacheza vanga. Dada chura wewe chura Mbagala njoka tutuchanie kijola. Dada chura wewe chura Temeke njoka tutuonyeshe makeke. Dada chura wewe chura Ilala njoka tutuonyeshe utaira. Wewe chura chura wa Kinondoni njoka tucheze dabo kibinio. Mwone chura chura amebinua binu kaka vipi mbona umenuna nunu nunu. Mwone chura chura amebinua binu kaka vipi mbona umenuna nunu nunu. Oh, hawana kuwa zamani na wa siku zote, hawana kuwa kila.